Kwa mliopo single, japo wanasema ya kwamba tupunguze ushauri sana kwenye maisha na mahusiano ya watu, lakini mimi naona nikueleze tu hili, japo utaniona na kiherehere kwenye maisha yako ama mahusiano yako, ni kwamba unapohitaji ama unapoona upo tayari kuingia kwenye mahusiano na mtu mwingine, yani wewe tayari upo single sasa, kisha kuramba. Jitahidi sana huyo mtu unayeingia naye, jipe muda kujua kwamba naye amesha move on kutoka kwa aliyekuwa ex wake, kama vile wewe ambavyo umesha move on na kutaka kuanza maisha mengine mapya. Huhitaji kurudi tena huko ulikotoka, na umeshajihakiki, umefuta kumbukumbu zote. So unapoingia usijikute wewe sasa ni kwamba ndo unapenda sana. Hebu kwa basi na uhakika hata wa asilimia 60 kwamba okay, huyu naye niliye naye kasha move on perpendicular na aliyekuwa mpenzi wake. La sivyo yote atakuja kutokea kama haya ambayo tumekutana hapa kwenye siri ya ex. Jamani, maex wana siri sana. Maex wana siri sana na wanakuzunguka, yani ex anakuzunguka na mpenzi wako. Mpenzi wako unamuona anatabasamu tu, yuko na furaha na wewe, kumbe wao wana ajenda yao huko wanakowasiliana kwenye simu na mambo mengine. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana, okay? Yes, tunaendelea mbele na tulipoishia ni baada ya kuona ya kwamba binti katoka zake, yani Tina katoka zake nyumbani kwa ndugu yake Monica, kaenda kuonana na aliyekuwa ex wake kwamba yani akampatie pesa ili aache kumsumbua. Sasa anataka atumie huu udhaifu wa akiamini kwamba Johnson ni mpenda pesa, kwa akimpatia pesa atamweka mbali, akisahau ya kwamba hata Tina mwenyewe naye ni dhaifu pia, kwa sababu huyo alikuwa ni mpenzi wake. Kwa hiyo naye anaweza akajua udhaifu wa Tina uko wapi, naye akafanya anachokitaka. Sasa Tina akajipeleka guest, jamaa hajamwacha hivi hivi. Maandalizi pale alifanyika, huku Tina akilia tu akisema pana Johnson usifanye hivi bora uniue tu nakuomba sasa nakuomba unisamee. Tina alianza kupiga kelele kwa akilia kwa uchungu, lakini kelele zake hazikubadilisha chochote. Zilikuwa ni sawa na kelele za chula tu wakati tembo anakunywa maji. Langu jina ni Lucas Lumbasi. Naomba nione like na comment yako moja tu. Wakati huo nyumbani kwa Monica kulizuka taharuki baada ya mtoto wake kuungua na uji mkononi. So akampeleka hospitali haraka. Sasa wazo la kumpigia Tina lika limeishia hewani. Johnson baada ya kumbaka Tina alimwacha akiwa chumbani anaugulia tu. Alijikunyata kwenye kona ya kitanda akiwa amechaniwa nguo zake na mikono bado imefungwa. Johnson alifika sebleni akamimina mvinyo kwenye glasi akanywa, kisha akawasha sigara na kuendelea kuvuta huku mziki ukiendelea kulia. Tina alirudia maneno yale yale kwa maumivu kwamba nitakuua, lazima nikuue. Alikuwa ni kama amechanganyikiwa. Wakati Johnson akisikiliza mziki, simu yake iliita. Alikuwa ni Martin. Martin alikuwa kasino anacheza kamari. Bahati haikuwa upande wake, akapoteza pesa nyingi. Basi akauliza, Shemu uko wapi? Hawa wajinga wanataka kuchukua gari langu bwana. Johnson akajibu, waachie bwana, tutanunua lingine. Jamaa akasema, hapana bwana, makubaliano hayakuwa hivyo. Johnson akasema, sikiza Martin, huo ni mchezo, leo umeliwa, lazima ukubali bwana. Wewe wakabidhi gari, hao watu hawana mchezo, watakuvunja. Martin alikuwa amepanic na kuleta vurugu, lakini hatimaye alitulia kidogo. Akasema, basi hebu njoo hotelini tuongee, nimekuandalia surprise. Martin akauliza kwa mashaka, surprise gani? Johnson akasema, usio na haraka, wewe njoo umuone mwanamke wa maisha yangu, love of my life. Johnson aliongea kitabasamu. Sasa jamaa akasema, ngoja niende kwanza nyumbani nikajiweka sawa, maana hapa nimechafuka, alafu nitakuja na binamu yako. Jamaa akasema, shebu, wewe njoo hivyo hivyo bwana, hatuna muda, tunaondoka leo usiku. Usipokuja unaweza usimwone tena. Akasema, lakini ingependeza kama ningekuja na Tina. Akaambia, usijali kwa sababu yeye ndo amekuwa wa kwanza kuja. Martin alishtuka.
Akasema, yani unamaanisha Tina yupo hapo hotelini? Mbona hajasema chochote? Na simu yake haipatikani? Johnson akasema, nadhani ungekuja kwanza, afu majibu yako utayapata huku. Martin aliyekuwa hana gari wala pesa alipanda bodaboda akiamini Johnson atafanyaje? Atamlipia. Johnson akarudi chumbani, akamsogelea Tina. Sasa Johnson akasema kwamba usijali, usijali kabisa kipenzi. Kila kitu kinaisha leo. Kuanzia kesho utaishi kifalme. Nitakufanya mwanamke mwenye furaha zaidi duniani. Ila leo unatakiwa kuonekana sawa, usionekane mnyonge mbele ya mgeni. Na hakikisha unamwambia ukweli wote. Tina akauliza kwa sauti dhaifu ya kwamba nani huyo? Johnson akajibu ni Martin anakuja. Tina alishtuka, nini? Akasimama kwa haraka na kujaribu kukimbia. Akahangaika kufungua mlango japo mikono yake ilikuwa imefungwa pamoja, lakini alitumia juhudi kubwa, alifanikiwa kutoka humo. Johnson hakumfuata mara moja. Alikuwa busy akitafuta kitu kwenye begi lake. Tina alipofika kwenye mlango mkubwa wa kutokea, alikuta umefungwa kwa ufunguo. Hofu ilimtanda, lakini kwa bahati nzuri aliona simu yake juu ya meza. Alikimbilia kwa haraka, ilikuwa imepasuka. Akaiwasha huku anatetemeka. Simu ikawaka, lakini ghafla moyo ulimuuma. Laini ilikuwa imetolewa. Wakati huo Johnson alikuwa anatoka chumbani akiwa ameshika bunduki mkononi. Kuna maex hawaachiki. Kuna watu hawaachiki. Omba sana Mungu unapoingia kwenye mahusiano usiingie na mtu ambaye Tina alihisi huo ndio mwisho wake. Kwa haraka, kabla hajarudisha simu, alibonyeza sehemu ya kurekodi sauti kwenye simu. Kisha taratibu akaiweka mezani kwa tahadhari, huku akimkodolea macho Johnson kwa oga. Johnson alimsogelea, akamshika mkono na kumkalisha kwenye sofa. Tina alikuwa amefunga macho yake, akiomba kimya kimya huku anatetemeka. Johnson huku sasa akikoki bastola yake akasema, usiogope, usiogope bibi harusi wangu. Mimi siwezi kukuua wala kukuumiza kama utanisikiliza tu. Sasa ni kwamba Martin akifika, nataka umwambie ukweli tangu mwanzo mlikutana kwa sababu ipi. Nataka ajue kuwa uliishi naye ili kumfilisi, ili kufanikisha mipango yetu. Alafu muonyeshe namna tunavyopendana. Muonyeshe picha zetu. Hakikisha yani anakuamini. Kinyume na hapo, nitamuua mbele ya macho yako. Umenisikia? We malasi, naongea na umenisikia? Johnson alisema huku akiwa na hasira. Tina alitikisa kichwa kwa woga, kumaanisha amekubali. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuona bunduki live maishani mwake, live bila chenga. Johnson alimuongoza hadi chumbani, akamfungua kamba mikononi na kumpa boksi. Tina alitazama kwa mshangao, hakuielewa. Johnson akasema, hii ni zawadi yako, nilinunua nilipokuwa Marekani, chapa maarufu hiyo. Nenda kaoge kisha uvae na ujiweke vizuri, alisema Johnson, huku naye akivaa suruali na fulana nyeusi. Sasa Tina alifungua boksi, akakuta gauni la rangi ya maroon, kigauni kifupi tu, huku sehemu ya mgongo na kitovu ikiwa wazi. Alikuta pia high heels nyekundu, alikuta nguo nyingine ya ndani, manukato na vipodozi nini. Hakuwa na namna. Akaingia bafuni kuoga, huku mawazo akimrudisha enzi za nyuma alivyowahi kuwa na Johnson. Michezo yake ilikuwa ni hivyo hivyo, kumletea nguo zisizo na heshima na kumlazimisha zivae. Tina alilia sana. Baadaye Johnson alipogonga mlango, Tina alitoka na kuanza kuvaa. Johnson akasema, oh mashallah Tina wangu, wewe bado ni mrembo sana. Johnson alisema huku sasa akimsogelea na kumvalisha viatu. Johnson alipokuwa ameinama, Tina aliangaza kila kona kutafuta kitu kizito cha kumshambulia nacho. Lakini bahati mbaya hakuna kilichokuwa karibu. Ghafla mlango ukagongwa, moyo wa Tina uliruka.
Alitamani Monica awe amekuja na polisi. Johnson kabla hajaenda kufungua mlango, alimtazama Tina na kusema kwamba leo hakikisha unaigiza vizuri kuliko kipindi kile ulichokuwa unamtega. Kwa namna yoyote usije ukanizunguka, maana sita sita kutoa uhai wa huyo fala wako na utamuua wewe. Ufanye ninavyotaka au nimuue. Basi alificha silaha ndani ya suruali kisha akaelekea mlangoni. Tina kwa haraka akaifuata simu yake, akaificha. Hata Johnson alipogeuka hakumshtukia. Alipokuwa anafungua mlango, Tina alinong'ona kwa sauti ya chini, kwani rekodi ilikuwa bado inaendelea. Akasema, naomba msaada tafadhali, nisaidie, nimetekwa. Sasa baada ya kurekodi akaificha simu kwenye nguo yake ya ndani. Hakuzima rekodi ili endelee kurekodi. Johnson alipofungua mlango, Martin aliingia akilalamika kuhusu gari lake. Akasema, "Yaani huwezi kuamini ese. Wamenichezea lafu sio bure kabisa bwana. Mimi nilicheza vizuri tu na." Kabla hajamaliza alishtuka kumuona Tina kwenye mavazi yale. Akasema, nini kinaendelea hapa? Alisema akimtazama Johnson kwa mshangao. Martin akasema, shemeji, kwani watu wengine wako wapi? Yaani huyo mwanamke wako nini yuko wapi? Alafu mabii, umevaa nini? Aliuliza Martin kwa kigugumizi na wasiwasi. Tina alijitengeneza vizuri. Akamsogelea Johnson kwa mahaba tu na kusema kwamba pole sana Martin. Mimi ndio huyo mwanamke. Martin akasema, nini? Mabrian, unanitania eh? Johnson, ni utani gani huu? Hebu acheni basi kufanya mambo ya kitoto, sijui challenge huo nini. Mimi ni upuzi bwana, hebu acheni bwana. Johnson huku akimkumbatia Tina akasema, pole rafiki yangu, ila huo ndio kweli. Tina ndio mwanamke niliokuwa nakwambia. Mimi sio binamu yake bro. Tumefanya mambo mengi sana na ushahidi utauona. Huyu ndiye mwanamke ninayempenda kuliko chochote. Mimi nilikuwa nakutafuta maisha ili tuje kuishi ndoto zetu. Muda umefika wa kuizunguka dunia na mwanamke nimpendaye. Martin hakuamini macho yake. Alihisi kuishiwa nguvu. Akaketi kwenye kiti akasema kwamba hebu naombeni basi mniambie kwamba kuna mchezo unaendelea hapa. Huu ni utani, si ndio? Tina, inatosha jamani. Huu utani sio mzuri kabisa. Hebu toka hapo haraka sana. Ukavae hii nani kwanza ondoka naenda ukaivue hiyo nguo yako ajabu ajabu ili tuweze kuondoka bwana. Kavae nguo nzuri. Martin alisema kwa hasira kali. Sasa Tina alimsogelea akaambia kwamba huna haja ya kupaniki Martin. Najua inaumiza lakini huo ndio kweli. Tuone nikuonyeshe kitu. Tina alimsogelea akamshika mkono na kuanza kumuongoza chumbani. Wakati huo huo alikuwa akimpa ishara achukue simu. Lakini Martin hakuwa anaelewa. Unajua alivurugwa eh? Yaani of course ni si vyepesi sana umkute mwanamke wako kavaa nguo za hovyo, afu yuko na mtu ambaye anasema binamu, wakati tunafahamu makabila mengine binamu ni nyama. Binamu inaliwa. Sasa kwa hiyo alikuwa amevurugwa. Sasa anapewa ishara na Tina. Maskini Martin haelewi, kavurugwa. Johnson alikuwa anawafuata kwa nyuma. Yaani alikuwa ni makini na kila tendo la Tina. Yes, alijua anaweza akamshtua. Alipofika chumbani, Tina alitoa picha walizopiga akiwa amevaa nguo za aibu na kumuonyesha Martin. Tina akasema, huyu ndiye mimi. Haya ndio maisha yangu. Samahani sana, mimi nikuja kwa maisha yako ili nipate nafuu. Kwa sababu mpenzi wangu alikuwa akaenda kutafuta. Kuishi na wewe ilikuwa ni sehemu ya mpango wetu kukufilisi. Martin akasema, nini? Tina, hapana, sio kweli. Johnson akasema, sio kweli vipi babu? Kwani huoni? Hebu tazama basi na hizi picha. Acha kujifanya basi kipofu. Wewe ni mjinga nini? Johnson alisema akimuonyesha picha nyingine wakiwa kitandani na Tina, tena akiwa yani Tina akiwa yuko na kipichu tu akiziba kifua kwa mikono. Tina alifumba macho kwa hasira. Hakutaka Martin aone hizo picha, lakini hakuwa na namna. Hakutaka kurudi nyuma na kumwangusha Martin. Martin alitazama zile picha, alitetemeka kwa hasira. Kwa Hasira akasema, wewe mwanaharamu. Kisha akamvamia Johnson na kumpiga ngumi nzito iliyomfanya ayumbe. Akamwongezea na nyingine, Johnson akaanguka. Johnson alikuwa anacheka tu. Sasa Tina alimkimbilia Martin na kumshika kwa sauti ya chini akamwambia, tafadhali ondoka, huyu mtu ana silaha. Sasa yani mdoo sasa anaongea akijifanya kama anamzuia. Martin naye, usishike mlango mkubwa, usinishike. Huwezi kunizuia, namuua bwana wako. Sasa kabla hajamfikia Johnson, naye alinyanyuka na kutoa bastola akielekeza kwa Martin. Johnson kwa hasira akasema, kabla hujanigusa utakufa wewe kwanza. Kama unayempenda ama kama unayapenda maisha yako basi ondoka hapa. Kama unayempenda ni huyo, basi ulikuwa unajidanganya. Basi Tina naye akasema kwamba Martin, nakuomba uende. Mr. Kwepo, naondoka na Johnson. Unadhani nani atamlea mtoto wetu kama sio wewe? Tafadhali ondoka. Johnson hatani kabisa. Tina alimsihi kwa uchungu huku machozi yakimtoka pia. Kulikuwa kuna jagi la kioo lililowekwa maua juu ya meza. Martin alichukua akalivunja kwa hasira. Akawaangalia kwa hasira, akatoka. Tina alikaa chini akalia sana maskini. Alijua ishara zote anazompa tu mwanaume angemuelewa hiyo. Sasa baada ya kuhakikisha Martin kaondoka, Johnson akafunga mlango na kumfuata Tina aliyekuwa analia, akamwambia, wewe umefanya vizuri sana. Sasa jiandae tuondoke. Tina huku akimbilia chooni na kujifungia akasema kwamba tumbo inaniuma sana, tafadhali naomba nikajisaidie. Akakimbia kwenda chooni. Sasa baada ya dakika 5 Johnson alimfuata. Alipogusa mlango akagundua umefungwa kwa ndani. Johnson akasema kwamba Tina, fungua tuondoke, na kama umefanya makusudi nitakuumiza. Alisema kwa hasira akijaribu kufungua kwa nguvu. Johnson akasema kwamba unadhani Martin atarudi kukutoa hapa? Huyo fala hana akili hizo, pamoja na ishara zote ulizojitahidi kumpa bado hajaelewa. Sijui uliwezaje kuishi na mpumbavu namna ile. Johnson aliongea kwa dharau na kejeli, lakini Tina hakujibu. Alikuwa ndani analia huku ameziba masikio. Martin alipotoka pale alielekea baa bana. Huyu jamaa naye kilaza tu. Huko alikunywa sana pombe. Alimpigia Kolimba na kumweleza kilichotokea huku akilia. Kolimba ambaye kwa wakati huo alikuwa yeye yupo nje ya hospitali, alilazimika kumfuata mke wake wodini na kumkabidhi dawa ili aweze kwenda kumsikiza Martin kwa utulivu. Sasa Monica kwa mshangao kuuliza kwamba mbona una haraka hivyo, kuna nini? Kolimba akasema aisee, ni balaa, Martin amenipigia analia, anasema mke wake kamsaliti. Sasa Monica akashtuka akasema, hey, Mungu wangu nilisahau kabisa. Hey, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Monica alishtuka akachukua simu yake haraka na kumpigia Tina. Mume wake alihoji ya kwamba mbona umeshtuka hivyo, wewe unajua kinachoendelea ama? Monica akajibu, mume wangu lazima kuna tatizo, lazima kuna tatizo mume wangu. Monica alijibu huku akishuka kitandani. Baada ya simu ya Tina kutokupatikana, akili yake ilikuwa imevurugwa. Sasa mume wake akauliza kwamba sasa unaenda wapi wewe? Monica akajibu, wewe baki hapa, baki hapa na mtoto, inabidi nifanye jambo. Monica alijibu haraka bila kumueleza mambo mengi. Akamwacha mumewe, yeye amesimama tu nje ya panda akijiuliza huyu mwanamke ana shida gani. Sasa Monica alitoka nje kwa haraka, akaita bodaboda na kumwambia ampeleke Sunrise Hotel. Akiwa kwenye pikipiki aliendelea kumpigia Tina, lakini majibu yalikuwa ni yale yale, simu haikupatikana. Wakati huo sasa kwenye chumba hotelini, Johnson alijaribu kuvunja kitasa cha mlango. Tina alikuwa ndani, amejikunyata tu, anatetemeka kwa woga. Alikuwa anaomba sala zote alizowahi kuzisikia. Alitamani miujiza itokee. Sasa Monica alipofika hotelini alimuelezea meneja kilichomleta kwamba anahisi mdogo wake yuko kwenye hatari kwa sababu simu yake haipatikani. Meneja aliandamana naye pamoja na mlinzi mmoja mpaka kwenye chumba husika na Monica akaanza kugonga kwa nguvu. Johnson alipata wasiwasi akahisi huenda ni polisi. Kwa haraka alikusanya vitu vyake kwenye begi, akasogea karibu na mlango wa choo na kumwambia Tina kwamba bado hatujamalizana, nitarudi. Kisha akakoki bastola yake kwa tahadhari. Alipofika mlangoni alisimama kwanza akasikiliza nje. Sauti ikasikika Monica kwa hasira akisema kwamba kwani hamna funguo nyingine? Inamaanisha tusubiri mpaka lini eh? Niko na uhakika mdogo wangu yumo humo. Aliongea kauli iliyomfikia Johnson. Johnson aliweka begi pembeni, akaficha bastola kisha akafungua mlango kwa utulivu kabisa akasema kwamba shemeji, kelele zote za nini? Tumepumzika tu hapa. Monica akasema nani shemeji yako? Jambazi mkubwa we, mdogo wangu yuko wapi? Tina, we Tina. Monica aliita kwa nguvu akiingia ndani.
Sasa meneja akamuuliza Johnson ya kwamba kijana, nini kinaendelea humu ndani? Mbona mazingira hayaeleweki? Meneja alimuuliza Johnson baada ya kuona hali isiyo ya kawaida. Johnson akasema kuna shida kidogo, unajua tena nilifumaniwa, lakini usijali, kabla sijaondoka nitalipia kila kitu. Kwa sasa naomba niongee kwanza na shemeji yangu alafu nitakuja tuzungumze. Sasa mlinzi akauliza kwamba hakuna aliyejeruhiwa? Akajibu hapana, wote tuko salama, mnaweza kuondoka tu. Johnson alijitahidi kuwatoa nje kwa maelezo, lakini meneja alionekana kutokusadiki kila kitu. Akauliza kwamba ndugu wa huyo dada yuko wapi? Johnson akajibu amelala chumbani. Mlinzi alisisitiza akasema okay, kama amelala chumbani tunahitaji kumuona kwanza kuhakikisha maelezo yako ni sahihi ama la. Sasa Monica alikuwa ameshaingia chumbani na alikuwa akiita jina la Tina. Tina alipomsikia alifungua haraka mlango na kumkumbatia dada yake kwa nguvu. Tina kwa sauti ya kulia akasema naogopa sana dada. Monica akasema huyu mpuzi kakufanya nini? Monica aliuliza kwa hasira baada ya kuona nguo ya ajabu aliyovaa Tina. Tina aliongea kwa hofu akisema tuondoke dada tafadhali. Sasa alipokuwa akielekea sebuleni, Johnson alimfuata Tina kwa sauti ya unyonge akianza kumsihi akamwambia usiondoke mpenzi, tafadhali usiniache. Alimkumbatia na kumnongoneza kwa sauti ya chini akamwambia kwamba ukijaribu kuondoka damu itamwagika, nitawaua wote, nitaanza na dada yako. Sasa baada ya kuongea hivyo akaendelea kuongea kwa sauti maneno mazuri kwamba Tina wangu, ulisema unanipenda, sasa kwa nini unataka kuondoka? Sasa Monica alipaza sauti kwa hasira akasema wewe fala, hebu mwachie mdogo wangu. Meneja, huyu ni mhalifu, amemteka mke wa mtu huyu. Akamvuta Tina kutoka kwa Johnson. Tina alipata hofu. Kumbuka ameambiwa kwamba ukijaribu tu kufanya mfyako, dada yako anamfanya mfyeko. Sasa macho ya Johnson yalimtazama kwa ukali wa onyo. Alivyokuwa sasa akishika kwenye pindo la suruali yake, Tina alihisi alikuwa tayari kutoa nini? Bastola. Mlinzi akauliza kwamba binti, ni kweli umetekwa? Mlinzi alimuuliza tena aliyekuwa kimya kwa muda wote huo. Monica sasa kwa msimamo mkali akasema meneja, piga simu polisi, kuna kitu kafanya huyu na hapa siondoki bila mdogo wangu. Monica alisema hivyo kwa msimamo mkali akiwa sasa amemshika Tina kwa nguvu. Sasa Johnson akasema kwamba shemeji, acha basi kukuza mambo shemeji. Tina amekuja mwenyewe. Tina, waambie basi mimi nimekunini. Hebu basi waelekeze basi ama waambie ukweli mimi nimekuteka au umekuja kwa hiari yako. Johnson alimuuliza kwa maksudi mbele ya walinzi. Si anajua ameshamnongoneza. Sasa maisha haya jamani, ukitaka move on, move on perpendicular. Tina alishusha pumzi nzito, akamgeukia dada yake na kusema kwa kujikaza kwamba dada, Johnson hana kosa lolote, nimemfuata mwenyewe na umekuta tunajiandaa kutoka, si ndio mpenzi? Tina alijitutumua kusema hivyo. Monica kwa mshangao akasema nini? Tina? Mbona sikuelewi Tina? Aya, mmepanga kwenda wapi na huyu mtu? Tina akasema dada jamani, bora afu umekuja. Nilikuwa nimepanga kuondoka bila kumwambia mtu, lakini kwa kuwa uko hapa itabidi tu nikuachie maagizo kuhusu mwanangu na mama ili wakishanikosa wasipate shida. Asa Johnson akajibu kwa haraka akasema mmesikia jamani, kwa hiyo hii issue ni ya kifamilia jamani, sio mnaweza kuondoka. Alisema hivyo kwa haraka akiwageukia meneja na mlinzi. Lakini kabla hajatoka, Tina alifuata begi la Johnson na kulibeba. Tina akasema ya kwamba hakuna haja ya kuwatoa, sisi ndio tulikuwa tunatoka. Johnson, lipia basi wakati mimi nazungumza na dada. Tina alisema akifungua mlango. Johnson hakuamini macho yake. Tina na dada yake walikuwa wanatoka mbele yake. Hakupata nafasi ya kuwazuia. Alihofia kama akizua vurugu wangeweza kukimbia, hivyo ikamlazimu kutoka pamoja nao. Walipofika mapokezi, Johnson alikuwa analipia, huku Tina akiwa pembeni na dada yake. Monica akamuuliza kwa hofu ya kwamba Tina, unafanya nini? Usiniambie amekushawishi kuondoka naye. Tina kwa sauti ya chini akasema, dada, unaweza kukimbia na hivyo viatu? Tina alimnongoneza kwa sauti ya chini, macho yake akimtazama Johnson kwa jicho la tahadhari. Monica sasa naye kwa mshangao mkubwa, jamani watu vichwa vizito kama maboga ya plastiki. Monica akahoji naye kwamba unamaanisha nini? Sasa Tina maskini, yani anatamani hata angekuwa mchawi agandishe sekunde. Akasema kwamba kama huwezi kukimbia, Nikimsogelea Johnson hakikisha unavivua viatu haraka sana. Yo, Monica naye kichwa kama andazi la wiki 7, andazi gumu. Akasema, Tina, hata sikuelewi unataka kufanya nini? Ye toba. Monica aliuliza kwa mshangao. Lakini Tina alikuwa tayari amemsogelea Johnson pale mapokezi na kuanza kumbembeza kwa sauti ya chini. Akasema, mpenzi bado tu. Tina alisema kwa sauti ya kimahaba, wakati Johnson akiwa sasa hajui anachokusudia. Ghafla Tina alivua begi begani na kumsukumia Johnson kwa nguvu. Akaanguka kama gunia. Sasa Tina akapiga kelele, pigani simu polisi, ni jambazi ana silaha, kimbieni. Piga kelele sana kwa nguvu, huku akimshika mkono dada yake, wakaanza hao kukimbia kwa kasi. Sasa watu waliokuwa mapokezi walipigwa na butwa. Johnson alinyanyuka kwa hasira, akatoa bastola na kutishia, akasema, ole wake mtu apige simu nitamuua kudadadeki zenu. Aliunguruma huku sasa akiitoa na kuanza kuikoki bastola. Watu wote waliinua mikono juu kwa hofu. Ha! Johnson akachukua begi lake na kuanza kuwakimbiza Tina na Monica waliokuwa wakishuka ngazi kwa kasi. Sasa alipoona hawapunguzii mwendo, yani ni kwamba hawafiki, akaamua kupanda lift kwa haraka. Sasa Monica alianza kulalamika kwa hasira, akasema, Tina mjinga sana wewe, usingesema tu tukampiga kwanza hadi ashindwe kunyanyuka. Afu kwanza mimi siwezi kukimbia. Alisema hivyo. Tina akaambia kwamba acha kuongea, pumzi itakata, usiongee, pumzi itakata. Sasa meneja alipomwona Johnson amepanda lift, haraka akapiga simu polisi. Johnson aliwahi kutoka nje ya hoteli huku sasa akitazama kila upande kwa tahadhari. Tina na Monica walipokuwa sasa wanaelekea kutoka, walipomuona waliamua kurudi ndani na kujificha kwenye choo cha public. Monica kwa hofu huku sasa akitetemeka kuuliza kwamba Tina, tutakaa humu mpaka lini? Tina akajibu mpaka atakapoondoka. Akasema sasa tutajuaje kama ameondoka? Tina akasema simu yako iko hewa, kwanza iko wapi simu yako? Leta tuwapigie polisi. Johnson hawezi kubaki nje akiwaona. Basi Tina alisema akichukua simu ya dada yake. Aliongeza akasema kwamba hebu mpigie polisi yote unayemfahamu. Akasema bwana, mimi sina namba ya polisi yote. Akasema sasa ndio nini sasa? Hivi unakosaje namba muhimu kama hiyo bwana? Yaani dada wewe ah. Basi akasema ya kwamba mimi sijihusishi na wahalifu bwana, kwa hiyo sioni haja ya kuwa nayo namba. Si upige ile namba ya dharura bwana, sijui ndio 111, sijui 114, kitu kama hicho. Tina akasema kwamba hiyo ni namba ya zimamoto bwana. Akasema ah, sasa si hata huu ni moto bwana. Au nadhani ile gani inatoa maji? Piga bwana hata hiyo ya zimamoto waje wazime moto ulioko hapa. Basi Tina akasema ah, nimekumbuka yenyewe ni 112. Tina aliandika kwa haraka na kupiga simu. Wakati huo sasa Johnson akiwa nje alificha bastola yake kwa ustadi huku akiangaza kila pande kwa tahadhari. Ghafla aliona gari la polisi likija kwa kasi huku vingola vikilia wow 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 haraka sana. Sasa akaingia kwenye teksi iliyokuwa inashusha abiria, akamwambia dereva kwamba ondoka faster. Teksi hiyo sasa ikaondoka kwa kasi. Johnson alifanikiwa kuwatoroka polisi bwana. Sasa Tina na Monica waliposikia ving'ora vya polisi walitoka chooni. Monica kwa mshangao akasema, wallahi sikujua polisi wako faster hivi. Ukiwa bibu tu anafika. Tina akasema kwambie mwacha kuota basi. Simu yenyewe hawajapokea. Wangejuaje sehemu ya tukio? Lazima meneja ndo aliwapigia. Akasema sasa shoga yangu, mimi kujielezea kwa polisi siwezi, bora tuende zetu nyumbani. Tina akasema wewe, siwezi kufanya ujinga kama huo dada. Lazima nitoe mimi maelezo yote. Sitakuwa na amani mpaka Johnson akamatwe. Tina alisisitiza hivyo. Kisha akaelekea walipo polisi na meneja. Sasa meneja akasema kwamba mwanamke mwenyewe ndio huyo hapo, alisema akiwanyoshia polisi. Tina alisogea, wakaanza kumuuliza maswali. Aliwaeleza kila kitu kilichotokea. Kisha wakaongozana mpaka ndani ya chumba alichokuwemo na Johnson. Tina aliwapa simu yake iliyokuwa na ushahidi wa sauti. Polisi walimpeleka hadi kituoni na hapo akafungua rasmi kesi dhidi ya Johnson. Basi bwana, baada ya kutoa maelezo yote, Tina aliomba apewe ulinzi binafsi. Lakini polisi walimkatalia. Tina akasema, jamani, niko hatarini, mmesikia wenyewe sauti yake, itakuwaje akituvamia njiani? Polisi akasema, dada, tumepokea kesi yako na tumeshaagiza askari wamtafute mtuhumiwa. Kwa sasa unachotakiwa ni kuchukua namba yangu, ukiona dalili yoyote ya mhalifu tupigie. Pia tafadhali usitembee peke yako, na ikiwezekana kaa nyumbani mpaka hali itulie. Tina akasema, hivi unaongea nini wewe?
Yaani unashindwa hata kumruhusu askari mmoja aende na mie? Tina alilalamika kwa uchungu. Monica akamwambia kwa upole kwamba Tina, jamani mtulia, utaenda kwa nyumbani kwangu. Tina akasema ya kwamba itakuwaje kama akienda kumdhuru mume wangu na mwanangu na mama yangu? Hivi mimi nitakuwa ni mgeni wa nani mimi? Siondoke hapa bila ulinzi. Tina alilia kwa uchungu mkubwa akigoma kuondoka. Kelele zake zilisababisha taarifa yake ipelekwe kwa OCD. Sasa Tina alipofika ofisini kwake, alijieleza kwa kina pamoja na hofu alionayo. OCD aliruhusu askari mmoja amsindikize Tina hadi nyumbani kwake na kuhakikisha mazingira ni salama, huku akijiandaa kwa lolote. Basi Tina na Monica walipanda gari ya polisi hadi nyumbani. Walipofika walikuta watu wamejaa nje, moshi ukifuka hewani. Tina alishuka kwa haraka akasema, afande, ita gari ya zimamoto haraka, mume wangu Martin. Tina alipiga kelele huku akikimbilia ndani. Alipoingia getini, alishangaa kumwona Martin akiwa anaunguza vitu vyake, sijui nguo, mikoba na kila kichwa chake. Alikuwa amelewa na alikuwa akiwaambia majirani kile kilichotokea, ingawa maneno mengine hayakuweza kueleweka. Akasema, huyu hapa wala amefika, njoo uchukue vitu vyako hapa, au nikuchomea humu ndani. Martin alisema hivyo kwa hasira, huku akimfuata Tina akiwa anayumba yumba kwa ulevi. Tina alijishika mdomo huku machozi yakimtereka, akipiga magoti chini na kusema kwa sauti ya majonzi, asante Mungu, mume wangu yuko salama. Sasa askari alifika haraka na kumzuia Martin aliyekuwa ameanza kumpiga Tina. Monica alipaza sauti akasema, na yeye mnashangaa nini bwana, hebu tusaidiane kuzima huu moto. Aliongea hivyo kisha akachota maji kutoka bombani na kuanza kuzima. Martin alikuwa ni mbishi hadi askari alipompiga kofi moja zito akamwambia, hebu tulia bwana, hujui kama una kesi ya uharibifu mali ama? Tina alimwomba askari asimuumize, kusema, afande samahani, naomba usimpige mume wangu, hivyo huoni kama ameelewa, tafadhali naomba msamehe. Askari akasema, kulewa na kufanya uhalifu ni vitu viwili tofauti. Hii tayari ni kesi. Siku nyingine anaweza kuchoma nyumba nzima huyo. Tina akasema, hapana afande, naomba msamehe mume wangu. Mume wangu ni mtu mzuri sana, amechanganyikiwa kidogo tu, nakwambia akiwa sawa utazungumza naye vizuri. Kwa sasa naomba muache. Tina alikuwa analia tu. Martin alikuwa amelala chini akigalagala huku akitukana bila mpangilio. Mapenzi yana run dunia. Martin akasema ya kwamba mniue sasa, njooni mniue, pumbavu wa askari. Askari gani wewe bwana, mgambo tu wewe. Basi Tina akasema, Monica, njoo nisaidie tumuingize ndani. Askari akauliza kwamba una uhakika hawezi kukudhuru huko ndani? Akasema, kaka afande, ni mume wangu, namjua vizuri. Unachotakiwa kufanya hapa ni kuwatawanya tu hao wakosa kazi wapenda umbea tu na kufuatilia sio wahusu bwana. Alafu linde yule jambazi Johnson asiingie hapa. Tina alisema hivyo akigeukia umati wa majirani waliomba, yani ambao walikuwa wakimcheka na kunong'ona. Sasa Monica alimsaidia Tina wakamuingiza Martin ndani. Martin hakuwa na nguvu yoyote maskini. Alikuwa anatukana tu, kashavurugwa. Inauma sana, ex anakuja kwako anakuambia kwamba huyu mpenzi wangu tulikuwa tuna mipango mingi sana, alikuja kwako kukufilisi tu. Alafu mbaya zaidi na mwanamke naye anamuunga mkono. We! Akili lazima isheki. Shake body. Simu ya Monica iliita bwana. Tina ndiye aliyekuwa ana hiyo simu. Akampatia dada yake. Alipotazama aliona ni mume wake anampigia. Basi Monica akasema kwamba hivi unajua kula wangu wameungua na uji mkononi. Tina kwa mshangao akasema, he, wewe lini tena? Monica akasema baada tu ya wewe kutoka, ndio maana mimi sikuja kwa wakati, nilikuwa hospitali. Tina akasema basi dada wewe nenda, asante kwa msaada wako, natumaini atapona haraka. Monica akasema una uhakika utakuwa sawa peke yako? Tina akasema usijali dada, kama nitahitaji msaada basi nitamuita huyo askari hapo nje, wewe nenda tu hospitali. Monica akasema sawa. Alisema hivyo akachukua pochi yake na kutoka. Sasa Tina alimweka Martin, yani alimwekea mto kichwani ili asiumie shingo. Martin alikuwa amelala, anakoroma tu. Taratibu Tina alitoa simu yake mfukoni kwa suruali ya Martin. Aliingiza pin, akatafuta namba ya mama yake na kumpigia. Tina alianza kumweleza mama yake huku analia kwa uchungu na majuto ya kutokusikiliza ushauri wake kuhusu Johnson. Mama yake hakuwa na la kufanya zaidi ya kumtia moyo binti yake. Tina akasema kwamba mama, naomba muwe makini sana, msiruhusu Brian acheze nje. Nina hofu Johnson anaweza kufika huko, ikiwezekana fungeni mgahawa mapema na muhakikishe mko peke yenu. Mama akajibu, usiwe na wasiwasi, mjomba wako yuko hapa, nitamuomba alale kwetu leo. Tina akasema sawa mama, na kama mkiona hata dalili tu ya Johnson kuna namba za polisi na kutumia. Mama akajibu, sawa mwanangu, na vipi hali ya mume wako? Tina akajibu, tumuombee tu mama, hali sio nzuri kabisa. Basi Tina alikata simu na kujilaza pembeni ya Martin. Alimkumbatia kwa upole bila kujali harufu ya pombe aliyokuwa nayo. Siku, wiki hadi mwezi ukaisha bila dalili yoyote ya kurudi kwa Johnson. Hali ilionekana kutulia, lakini kwa upande wa Tina mambo yalizidi kuwa mabaya. Duka lake lilifilisika kutokana na madeni. Moja ya kitu ambacho unapaswa umuombe sana Mungu kisije kikakuandama ni roho ya madeni. Oya. So na Martin aliendelea kulewa. Safari hii ilikuwa ni mbaya zaidi. Alikuwa mkorofi na alianza kumnyanyasa mke wake. Tina alijitahidi sana kumweleza Martin ukweli, na wakati mwingine aliwatumia watu wazima, lakini haikusaidia. Pombe ikawa sehemu ya maisha Martin. Yeye na pombe, pombe na yeye. Alibadilika hata mwili wake yani ulidhoofika kwa sababu ya kuendekeza pombe. Tena pombe zenyewe ni pombe kali. Tina alihangaika. Aliwaleta viongozi wa kiroho ili wamuombe mume wake aache pombe, lakini kila walipofika nyumbani Martin aliwafukuza kwa matusi na kejeli. Hakusikia la mtu. Yaani kwa ufupi nadhani Martin alikuwa ameathirika kisaikolojia, wala hata sio pepo. Basi akawa anamuita mke wake, anamuita maskini, anamuita malaya na kumpiga ovyo. Siku nzima alishinda baa kuanzia asubuhi mpaka usiku. Tina alikuwa akienda kumrudisha kwa nguvu, huku sasa anatukanwa mbele za watu. Licha ya hayo, Tina aliendelea kuvumilia maskini, akiamini siku atakayoacha pombe Martin atarudi katika hali ya kawaida. Kazini alianza kuzembea hadi alipopewa barua ya kusimamishwa kazi. Tina aliumia sana, akaamua kwenda kuonana na bosi wa Martin kumwombea mume wake arudishwe kazini. Tina akasema, bosi, samahani, naamini unamfahamu mume wangu Martin. Amekuwa mfanyakazi bora na wewe unajua hilo. Tafadhali tambua kuwa kwa sasa hayuko sawa kiafya. Napambana kupata msaada wa kisaikolojia kwa ajili yake. Naomba usimfute kazi, na imani atakaa sawa siku si nyingi. Ninakuomba sana usimfukuze kazi, mume wangu anaumwa na mimi napambana apate msaada. Bosi alimtazama kwa huruma. Akasema, nakuelewa ila siwezi kukuahidi. Nitakupa mwezi mmoja. Asiporipoti kazini sitasita kumfuta kazi. Tina akasema, nashukuru sana bosi. Tina alisema hivyo huku sasa akipiga magoti na kushindwa kuzuia machozi. Baada ya hapo alianza kutafuta msaada zaidi. Mama yake alimsaidia kutafuta dawa za kienyeji. Yaani Tina alienda hadi kwa mashehe, akanuia ili mume wake aache pombe. Alipatiwa dawa za Kiarabu za kumtibu. Hata hivyo Tina alikuwa amevurugwa. Alienda kila mahali kasoro kwa waganga wa kienyeji kwa sababu hakuwahi kuamini, alihisi ni matapeli tu. Tina aliyekuwa akienda kanisani kwa mazoea alianza kujifunza kuomba, hata kufunga kula kwa siku mbili mfululizo. Alifanya maombi kwa bidii. Alijaribu pia kuomba msaada kwa familia ya Martin, lakini hawakujali sana. Hata walipompigia na kumuuliza Martin, aliwaambia hana tatizo. Nao wakamwamini, wakapuuza taarifa za Tina. So baada ya wiki mbili hali ya Martin ikaanza kubadilika. Akapunguza pombe, akarudi kazini na mara nyingine alishinda nyumbani bila kutoka. Ingawa asipokunywa anakuwa mkimya mwenye mawazo, lakini Tina alifurahi sana, akaenda kumshukuru Mungu. Martin aliweza kumaliza siku bila kunywa, lakini siku akinywa anakuwa mkorofi. Anafanya fujo, anatukana, yani anakuwa anamtukana tu Tina na hata kumfukuza nyumbani. Tina alivumilia, lakini pale manyanyaso alipozidi airudi kwao. Hata hivyo hakumaliza masaa mawili, airudi kwake tena kumwomba Martin msamaha. Sasa siku moja Martin akiwa amelewa kidogo, alimfukuza Tina. Akamwambia aende kwa mwanaume wake, yeye hamtaki tena. Martin alijifungia ndani na mtoto wao. Tina alibaki nje ya mlango, mbu akimuuma na funguo zote zilikuwa ndani. Akampigia mama yake simu na kumweleza kilichotokea. Mama akajibu ya kwamba mwanangu, hebu rudi tu nyumbani. Huyo mwanaume atakuja kukuua. Imetosha sasa, mwache. Sitakubali nikupoteze kwa upumbavu huu.
Umeona mama yako mimi sijaolewa, lakini nipo salama. Njoo mwanangu, utanitia pressure bure. Maneno ya mama yake yalimuumiza sana. Tina alilia. Kisha akasema kwa sauti ya huzuni ya kwamba mama, nisamehe. Siwezi kumwacha Martin peke yake. Bado hajapona na mimi ndiye msaada wake. Akipatwa na jambo baya sitajisamehe. Niko hapa kwa ajili ya familia yangu. Martin hawezi hata kujifulia. Kama nitaondoka, nani atamwandalia vifaa vyake vya kazi? Nani atampikia? Mama akajibu, mwanangu, niseme nini sasa? Tina akasema, niombe tu mama. Mimi nakupenda sana, lakini sasa hivi familia yangu ndio kipaumbele changu. Kama akirudi kuwa sawa na bado akaamua kuniacha, basi nitarudi nyumbani. Mama Tina alikata simu akilia kwa uchungu. Tina naye alifuta machozi, akapiga magoti, akamwomba Mungu. Usiku ule alilala nje mlangoni. Baridi ilipozidi, aliingia ndani ya banda la kuku. Siku moja usiku Tina alikuwa akimsubiri Martin. Lakini hadi sasa, yani hadi kufika mida ya saa 6 hivi akurudi, akapata wasiwasi. Wakati huo huo Johnson alikuwa amerudi mjini, na hapo ni baada ya miezi mitatu kujificha. Alipaki gari nje ya baa maarufu mtaani kwa kina Tina. Akiwa ndani ya gari alimwona Martin akiendelea kunywa na marafiki zake. Johnson aliketi kwa utulivu, akashusha kioo, akatoa sigara na kuivuta, huku akiangalia picha ya Tina. Ghafla akamuona Tina akipita mbele ya gari lake kuelekea ndani ya baa. Alitaka kushuka amfuate lakini akasita. Tina alimkuta Martin ndani ya baa. Tina akasema kwamba baba B, umeshakunywa vya kutosha, twende nyumbani sasa. Tina alisema kwa upole tu, lakini Martin alifoka akasema kwamba ondoka hapa mwanamke mpumbavu wewe. Ondoka kabla sijakupasua. Tina akasema njoo nipasue lakini tuondoke wote. Martin kwa dharau mbele ya watu akasema malaya mkubwa, hebu nenda kajiuze huko. Tina hakujali. Alimshika mkono lakini Martin akanyanyuka kwa hasira akamsukuma Tina hadi akaanguka kwenye viti. Johnson aliyekuwa akitazama yote alijawa na hasira. Alishuka akakoki bunduki. Lakini alipoona walinzi karibu alijifanya anakagua gari lake na kurudi ndani ya gari. Tina alichubuka mguuni lakini hakujali, akanyanyuka na kumkimbilia mume wake aliyekuwa ametoka nje ya baa. Sasa Tina alitembea nyuma ya Martin wakielekea nyumbani. Martin aliendelea kumtukana huku Tina akitabasamu. Aliona amefanikiwa kumrudisha nyumbani salama. Hawakujua kuwa nyuma Johnson alikuwa anawafuatilia. Walipofika nyumbani, Martin aliingia ndani bila kujali. Tina alipokuwa anafunga geti, alishtuka kuona Johnson akisukuma geti kwa nguvu. Basi Tina alipiga kelele kwa hofu akisema, "Baba njoo nisaidie, Johnson amekuja, msaada." Alikuwa anapambana kufunga geti ambalo Johnson alikuwa ameshatanguliza mguu ndani. Sasa Martin akasema, ondoka na hizo drama zako bwana, njoo nipe chakula. Martin alisema bila kujali na kuingia ndani. Tina alipambana kumbana mguu, lakini mwanamke ni mwanamke tu, Johnson alimzidi nguvu. Akaingia na kumziba mdomo ili asiendelee kupiga kelele. Alafu akamuingiza ndani. Martin aliyekuwa mezani alishtuka kumwona Johnson akimsukuma Tina. Martin kwa hasira akasema, unathubutu vipi kuingia nyumbani kwangu? Aliuliza kwa hasira akimfuata. Johnson alikuwa bado na hasira kwa kumwona Tina akidhalilishwa. Alirusha ngumi mfululizo kwa Martin. Martin alikuwa amelewa, hakuweza kujitetea. Tina kwa hofu alichukua spika zile ndefu na kumpiga Johnson kichwani. Lakini hakusaidia wala hata kutoka damu. Badala yake alimgeukia Tina na kumfunga mikono kwa waya wa chaji. Johnson alifoka akasema, acha ujinga, nimekuja kukuokoa wewe. Martin alidondoka chini akivuja damu mdomoni. Tina alilia kwa uchungu akasema, kwa nini umempiga namna hiyo? Bora uniue mimi Johnson, mwache mume wangu. Johnson akasema ya kwamba bado unamuita mume baada ya yote aliyokufanyia, kupigwa na kudhalilishwa, hayo ndo unaita mapenzi? Hivi wewe naona unatakiwa kufa ili uwe huru. Johnson alisema kwa uchungu akichukua bunduki na kumnyosha Martin. Sasa Tina akasema ya kwamba Johnson, please nakuomba usimuue, usimuue, kama kweli unajali furaha yangu mwache, nakuomba. Johnson akasema najali ndio, na ndio maana niko hapa kukuchukua. Mimi ndiye mtu ninayeweza kukupa furaha. Tina akasema sawa Johnson, tunaweza kuondoka, niko tayari kwenda popote na wewe. Tina alibembeleza akiwa akapiga magoti analia.
Johnson akasema siwezi kukuamini tena, eh? Tina, najua utanizunguka na kurudi kwake, lakini kama akifa hautakuwa na sababu ya kurudi kwake. Tina akasema hapana Johnson, sitakuzunguka na kuhakikishia, na kama uniamini tondoka nifungie kokote unakotaka kwa muda utakao, ila yeye umwache hai. Tina alilia, aliapa na kuapa, lakini Johnson ni kama alidhamiria kumuondosha Martin kwa sababu alimuona ndio kikwazo kwake. Tina akasema Johnson, nisikilize, kwa sababu ukimuua utafungwa gerezani. Johnson akasema nani kakwambia nitamuua mimi? Hawezi kufa kwa risasi, atajiua kwa msongo wa mawazo baada ya wewe kumwacha. Martin alisema akirudisha bunduki, alafu akachukua kalamu na karatasi na kumpatia Tina. Kisha akamwambia aandike barua ya kumwaga. Tina alitii akiamini swala hilo ama njia hiyo itaokoa maisha ya mumewe. Tina alimwomba asimdhuru. Akamwambia yuko tayari kwenda naye kokote. Lakini Johnson hakuishia hapo. Alitoa pakti ndogo ya sumu. Akasema kwamba hii inaua taratibu. Miezi miwili ijayo atapooza na kufa bila mtu kujua chanzo. Tina akasema hapana, usifanye hivyo, hapana, usifanye hivyo. Tina alipiga kelele na Johnson alikwenda kumfunga mdomo na kitambaa. Tina alikuwa anafurukuta kumsogelea mume wake. Alimfikia lakini hakuweza kufanikiwa kumzuia Johnson. Aliangalia kwa macho ya maumivu wakati Johnson akimnywesha Martin sumu. Tina alimlani Johnson akitamani kupata nguvu za kumuua kwa mikono yake. Sasa Tina hakuwa na namna tena. Aliishia kulia kama mtoto mdogo, sauti yake ikiwa imebanwa. Maumivu aliyoyapata siku hiyo yalifanya ahisi kama moyo wake hauwezi kudunda tena. Kama huzuni ingeweza kuzungumza, basi nyumba ya Tina ingeangua kilio. Ilikuwa ni siku ngumu sana kwake. Uchungu aliopata ulimfanya ahisi kuwa maisha hayana maana tena. Ni kama moyo wake ulikuwa umechoka kustahimili mateso, ukihamia upande wa kulia wa kifua kwa maumivu yasiyoelezeka. Johnson alimchukua Tina na kumbeba begani kama mzigo. Akatoka naye nje kwenye gari, kisha akaondoka naye kwa kasi kubwa kuelekea kusikojulikana. Akamwambia kwamba mwanamke ni mjinga sana. Yaani unavumilia mwanaume anakunyanyasa namna ile. Bora afe bwana, atoweke kabisa. Unatakiwa kunishukuru, sio kunilaani. Johnson alifoka, akaendesha gari kwa hasira. Basi walifika kwenye hoteli moja ya hadhi ya chini nje kidogo ya mji. Johnson alishuka haraka na kwenda kuulizia chumba. Baadaye arudi kwenye gari, akamfungua Tina kamba zake ili mhudumu wa hoteli asihisi kama amemteka. Alipomaliza kufungua, alimchukua kwa mikono kama majeruhi na kumpeleka hadi mapokezi. Sasa alieleza watu wa pale kwamba usijali, huyu ni mke wangu, ana ulemavu wa miguu. Johnson aliwadanganya vijana wawili aliowakuta pale. Alimuingiza kwenye chumba alicholipia na kumlaza kitandani. Tina hakuwa na neno, alikuwa kimya tu, akitazama kama mtu aliyechanganyikiwa. Ghafla alianza kutetemeka. Mwili wake ni kama mtu aliyepata degedege. Johnson akasema kwamba Tina, hebu acha huo mchezo. Mimi siwezi kukuumiza. Na unajua nakupenda, hebu tulia. Johnson alisema kwa wasiwasi, akijaribu kumtikisa ili aache kutetemeka. Lakini Tina alikuwa serious. Mate akaanza kutoka mdomoni. Johnson alipomtazama aliona Tina akijing'ata ulimi, hali iliyomtisha zaidi. Johnson aliingiwa na hofu, akaanza kumuita Tina, akamuuliza umepatwa na nini? Tina alianza hata kupoteza viini vya macho, hali iliyozidi kumchanganya Johnson. Johnson akasema ya kwamba naenda kumuita daktari, kama unanichezea sitakusamehe tena. Johnson alisema hivyo akanyanyuka kwenda kutafuta msaada, lakini kabla hajatoka alifunga mlango kwa ufunguo. Sasa alipofika mapokezi akasema ya kwamba naomba msaada tafadhali, kama kuna daktari maeneo haya, mke wangu amezidiwa. Mhudumu akajibu ya kwamba samahani bro, hapa karibu hakuna daktari, ila kuna mzee mmoja daktari mstaafu anaweza kusaidia. Basi Johnson akasema mpigie basi aje tafadhali.
Johnson akaambiwa kwamba huu muda amelala, hawezi kupokea simu, labda uende ukamwamshe mwenyewe. Johnson akasema sawa, twende unipeleke. Mhudumu akasema hapana kaka, mimi siruhusiwi kutoka hapa. Hata hivyo kwake sio mbali, twende nikuonyeshe. Basi walitoka hadi nje ya geti. Mhudumu akasema ni pale kwenye ule pale mji unaowakataa. Johnson akasema sawa, naenda, lakini tafadhali mlinde mke wangu. Kama kuna tatizo utawajibika. Johnson alimtisha kabla ya kuelekea kwa yule mzee. Mhudumu alibaki njia panda. Akaenda kumwambia mwenzake, akasema ya kwamba sijui kama ni mchunge mgonjwa au nijilinde mwenyewe. Mwenzake akashangaa akasema hii ni ajabu sana hii. Lakini wazo likamjia, akaamua kwenda kumwangalia mgonjwa. Yule mwenzake akabaki pale. Alipofika mlangoni na kujaribu kufungua, aligundua kuwa mlango umefungwa. Akapaza sauti akasema, dada unanisikia? We dada, mume wako amemfuata daktari, nitaka nijue hali yako. Tina aliposikia hivyo, alinyanyuka haraka na kukimbilia mlangoni. Akasema, kaka, naomba unisaidie tafadhali. Huyo mtu ameniteka. Zema akasema, sasa mimi nitawezaje kusaidia? Mimi naweza kuchukua funguo nyingine nikafungua, lakini sasa nitakuwa hatarini, anaweza kuninyonga, amenitishia sasa hivi. Tina akasema, sawa basi, kama una simu ndogo tafadhali naomba unisaidie niongee na mtu. Kijana yule alitafakari kwa dakika kadhaa, akaenda mezani akachukua simu yake ndogo, akarudi haraka na kuipenyeza chini ya mlango. Akasema ya kwamba dada, kwa vyovyote vile usinitaje tafadhali. Tina akasema, asante sana mdogo wangu, umeniokoa. Ukimwona narudi njoo uchukue simu yako. Tina alimshukuru kwa sauti ya matumaini. Tina alipopata simu akampigia Monica ambaye dada yake, kwani alikuwa anakumbuka namba kichwani. Simu iliita bila kupokelewa, akapiga tena akiomba dada yake apokee. Sasa huku Kolimba akasema ya kwamba wewe kwa nini upokee simu bwana? Au ni wala yako anapiga? Mume wa Monica alilalamika. Monica akasema ya kwamba wala anatoka wapi bwana? Hebu lala bwana, wivu utakusumbua tu wewe. Kolimba akasema bwana, mtu hawezi kupiga usiku wote bwana bila sababu. Hebu leta leta hapa nipokee. Basi Kolimba alichukua simu upande wa kitanda na kuangalia. Monica akiwa bado amelala akauliza ni nani? Kolimba akasema namba ngeni. Monica akasema achana nayo. Kolimba hakumsikiliza, alipokea. Sauti ya Tina ilisikika kwa unyonge ikisema kwamba dada, tafadhali naomba msaada wako. Kolimba akasema nani? Shem, ni wewe Tina? Kolimba aliuliza kwa haraka huku akiongeza sauti. Monica aliposikia jina la mdogo wake alikurupuka kitandani na kumnyang'anya mumewe simu mkononi, akasema Tina mdogo wangu kuna nini? Tina akasema dada, Johnson kaniteka, naomba uende kwangu haraka ukamsaidia Martin, amenyweshwa sumu, tafadhali naomba unisaidie. Dada mtu akasema Mungu wangu, uko wapi wewe? Tina akajibu dada, nenda haraka kamsaidie Martin tafadhali, kama atakufa hata mimi nitakufa. Tina alilia sana. Monica alianza kuumia sana. Kabla Tina hajajibu zaidi, simu ikakatika. Kolimba alikuwa tayari amevaa suruali, shati akiweka begani, akachukua funguo wa gari na kutoka haraka bila kusema neno. Monica alijitahidi kupiga tena lakini haikupatikana. Akapiga kwa afande aliyewahi kumlinda Tina, akampa taarifa kuhusu Johnson na utekaji wa mdogo wake. Johnson aliongozana na ule mzee hadi kwenye kile chumba. Walipofika walimkuta Tina amelala kimya kwa utulivu. Johnson akasema mgonjwa ndio huyu hapa. Johnson alisema kwa sauti ya wasiwasi alipomuona Tina akiwa ametulia kana kwamba hakuwa na shida yote. Yule mzee akauliza kwamba tatizo lilikuwa nini? Mzee akaambiwa kwamba kama nilivyokuambia alikuwa anatetemeka sana kama mtu mwenye degedege. Basi yule mzee alimkaribia Tina na kuzungumza naye kwa sauti ya upole huku akiweka kifaa chake na kumpima baadhi ya vitu kama pressure nini. Akamuuliza, binti, unajisikiaje sasa hivi? Tina alijibu kwa sauti dhaifu ya kwamba kichwa kinauma sana, nahisi kizunguzungu, hata sioni vizuri. Sasa mzee huyo akasema kwamba hiyo ni hali ya kawaida tu kwa mtu mwenye tatizo hilo. Je, hali kama hii imewahi kukutokea kabla? Tina akajibu ndio, ilinipata kipindi nilipokuwa mjamzito. Basi Tina alijibu kwa sauti iliyochanganyikana na udhaifu. Mzee akasema sawa, kwa sasa pressure iko kawaida, lakini hali inaweza kujirudia, anatakiwa kupata dawa hizi hapa. Alisema kwa sasa akitoa kalamu yake na kuandika jina la dawa kwenye mkono wa Johnson. Akasema kwamba hakikisha anatumia dozi kamili. Johnson akasema sawa daktari. Basi alimkabidhi pesa, lakini yule mzee alikataa na kutoka nje kimya kimya. Johnson akasema kwamba kesho mapema tutatoka hapa, kabla tujaondoka nitakununulia hizi dawa. Kwa sasa pumzika malkia wangu. Alisema hivyo Johnson kwa upole huku akimfunika Tina shuka. Sasa wakati huo Kolimba alifanikiwa kumfikisha Martin hospitali kwa haraka.
Na alianza kupatiwa huduma ya kwanza kwa mgonjwa aliyekunywa sumu. Saa 8 usiku huo, polisi walifika nyumbani kwa Monica na kisha wakaongozana naye hadi kwenye nyumba Martin. Wakiwa pale, Monica alipokea tena simu kutoka kwa namba ile ile. Akawaambia polisi, wakamruhusu kupokea haraka kwa hofu. Monica alizungumza kwa wasiwasi mkubwa akisema kwamba Tina, tafadhali ongea. Sasa sauti ya kijana aliyekuwa upande wa pili wa simu ilisikika sema kwamba samahani, mimi sio Tina, lakini nadhani ndugu yako yuko hatarini. Basi askari akauliza, hapo ni wapi? Aliuliza askari aliyekuwa karibu na Monica, kisha akampokonya simu na kuongea moja kwa moja. Kijana huyo alitoa maelezo ya walipo, ndipo askari walipochukua wenzao wakaingia kwenye gari na kuelekea eneo hilo. Sasa walipofika, walifanikiwa kumkamata Johnson. Walipompekua walimkuta na madawa ya kulevya pamoja na karatasi iliyokuwa na maelezo ya sumu aliyomnywesha Martin, ushahidi wa kutosha kabisa kumtia hatiani. Tina alipotolewa mikononi mwa Johnson na kutoa maelezo yake kwa polisi, aliruhusiwa kuondoka. Ilikuwa tayari asubuhi Tina alipokuwa anatoka kituoni. Nje alimkuta mama yake na pamoja na Monica wakiwa wamemsubiri. Alimkimbilia mama yake na kumkumbatia kwa maumivu, tena akilia sana. Kisha akamgeukia Monica kwa hofu, akasema, dada, tafadhali niambie hali ya Martin inaendeleaje, tafadhali sana Monica. Monica akajibu, usijali, shemeji yako kaniambia walimpokea vizuri hospitali na kapatiwa matibabu. Basi Tina akasema, mimi nataka kwenda huko sasa hivi. Akaambiwa, hapana Tina, unatakiwa kupumzika kwanza, unaonekana dhaifu sana, hata hujala. Tina akajibu, hapana mama, yaani mimi siwezi kupata usingizi kabla sijamuona mume wangu. Kama hamtanisindikiza mimi nitaenda mwenyewe. Tina alisisitiza huku akianza kutembea kwa haraka, na mama yake pamoja na Monica wakamfuata nyuma. Sasa Tina alipofika hospitali, alianza kuangalia katika kila chumba. Ilikuwa ni hospitali binafsi yenye vyumba vichache vya kulaza wagonjwa. Alizunguka bila mafanikio hadi aliporudi walipo mama yake na Monica akiwa na wasiwasi mkubwa sana. Akasema kwamba dada, hebu mpigie shemeji umuulize wako wapi, mimi nadhani hawako hapa. Mama yake akamwambia kwamba Tina, hebu kaa kwanza hapa mwanangu. Mama yake alimwambia kwa sauti tulivu sana, kiasi kwamba Tina alishtuka. Tina akasema kwamba kwa nini mnaniangalia hivyo? Kuna kitu kimemfika Martin, sio? Tina alisema huku akinyanyuka kwenye kiti, tayari kupiga yowe. Alikuwa amechanganyikiwa kutokana na namna ulivyomtazama kwa huruma, jambo lililomfanya ahisi kuna jambo zito linamnyemelea. Mama mtu akasema ya kwamba sio hivyo mwanangu, Martin hajafa. Tina alifoka kwa uchungu akasema, basi nini kimetokea, mbona msemi sasa? Akaambiwa, nimeongea na shemeji yako, amesema kwamba ndugu zake walifika mapema na wakamchukua, wamempeleka hospitali kubwa. Tina akasema, basi mimi naenda huko sasa hivi. Na alisema akinyanyuka huku akigeuka kutaka kuondoka, lakini mama yake akamzuia akasema kwamba hapana mwanangu, huwezi kwenda huko. Tina akasema, kwa nini nisiende mama? Akaambiwa kwamba shemeji yako amesema ndugu zake wana hasira sana na wewe. Basi Monica akasema, Tina, hebu naomba msikilize mama yako, tunaogopa wanaweza kukudhuru. Basi akasema kwamba mambo niliyopitia ni ya kutisha, ni ya kutisha mno mama. Mimi siwezi kushindwa kumuona mume wangu kwa sababu ya watu ambao waliokuwa wananikatia simu kila nilipoeleza hali ya ndugu yao. Akaambiwa kwamba Tina, ile barua uliyomwachia Martin ilionekana. Polisi walipowauliza ndugu zake kuhusu kilichotokea, waliwapatia ile barua. Tina akasema, lakini polisi sio unajua mimi nilitekwa, nilazimishwa kuandika ile barua, sasa kwa nini umetoa kama ushahidi? Akaambiwa polisi walijaribu kuwaelewesha, lakini inaonekana hawakutaka maelezo, wamekataa kata kata kusikiliza upande mwingine. Walichokielewa ni kwamba uliishi na Martin kwa tamaa ya mali zake, kisha ukatoroka na mpenzi wako wa zamani. Mama akasema, umeona sasa? Umeona sasa? Kwa hiyo wewe ni muuaji, na kwamba mwanangu usiende huko. Tina akasema, hapana mama, lazima niende. Kama polisi wameshindwa kuelezea ukweli, basi mimi nitakwenda mimi mwenyewe kuambia kilichotokea. Tina akaambiwa, hivi unadhani watakuelewa Tina? Hawako sawa na wamejawa na hasira kwa aliyompata ndugu yao. Tina akajibu, huyo ndugu yao ni mume wangu. Tina akaambiwa, Tina, mwache basi kulazimisha. Kwao wewe si mke halali. Martin hajawahi kufunga ndoa na wewe. Tina akajibu, lakini ni baba wa mwanangu, mimi niko tayari kwa lolote, hata kama wataniua, ili mradi tu mimi niwe pale bwana. Mimi nataka kujua hali yake.
Mama Tina alishindwa kabisa kumzuia binti yake. Tina hakungoja ruhusa, aliondoka akiwa amejawa na maumivu moyoni. Sasa Mama Tina akasema kwamba Monica, lazima umfuate ndugu yako, usimwache peke yake. Monica akasema usijali mama, shemeji yake yupo huko hospitali, kwa hiyo tutamwambia tu amwangalie. Kwa sasa twende nyumbani, hata wewe mwenyewe hali yako sio nzuri. Basi Monica alijibu hivyo kwa upole. Monica alimshika mama yao mkono na kumkalisha kwenye kiti. Kisha akaenda kutafuta usafiri wa kuwapeleka nyumbani. Tina alifika katika hospitali kubwa. Moja kwa moja akaelekea mapokezi na kumuulizia mgonjwa anayeitwa Martin. Kabla hajapewa jibu, alimuona kaka yake Martin akiwa amesimama nje ya chumba cha dharura. Akaamua kumfuata. Lakini alipokaribia kuulizia hali ya Martin, ndugu wengine walifika kwa kasi. Wote walimtazama kwa hasira na dharau. Hata dada yake Martin akamsogelea haraka na kumpiga kofi la uso. Akasema, umetokea wapi wewe malaya? Na kwa nini umekuja hapa? Unataka kumalizia ndugu yangu, si ndio? Sonia alisema kwa hasira huku akimvuta kwenye nguo zake akitaka kumshambulia zaidi. Kaka mkubwa akaingilia kati haraka akasema, dada, hata kama ukimpiga huwezi kubadilisha kilichotokea. Basi alisema kwa sauti ya kujaribu kutuliza hali. Mama yake Martin akasema kwamba nyewe watoto tuko hospitali bwana, hebu acheni fujo bwana. Tunatakiwa kuwa watulivu na kumwambia Martin. Mama Brian, hebu rudi nyumbani, utapewa taarifa ukiwa huko. Mama yake Martin alisema hivyo kwa sauti ya unyonge, lakini ni ya kusisitiza. Sonia, dada mkubwa, tena kwa dharau akasema kwamba jamani mama, hivi unataka tumpe taarifa yeye kama nani? Anaonekana kusikitika kana kwamba yani hana tamaa ya mali. Potea hapa. Nenda kwa huyo bwana wako. Kaka yetu hawezi kurudi kwa muuaji tena, never. Kaka mkubwa akasema, Mama Brian, hebu ondoka hapa. Watu wamechafukwa, hakuna anayekutaka hapa. Sasa ndugu mwingine kwa sauti ya ukali akasema, hivi unambembeleza nini bwana? Si umtoe hapa bwana? Tena omba sana mdogo wangu apone, mjinga wewe. Tofauti na hapo yani hautaishi kwa amani maisha yako yote. Basi Rosie, mdogo wake Martin, akasema kwamba hebu toka hapa bwana. Ai, unatusha kishefuchefu tu. Alisema huku akimsukuma aondoke. Walimfukuza kama mbwa koko. Pamoja na yote hayo, Tina alionyesha msimamo wa kubaki eneo la hospitali. Kila aliyependa kumzodoa alifanya hivyo. Alipokea matusi ya kila aina. Ndugu walikuwa wamechachamaa kwa hasira, yani hawaelewi chochote. Tina aliumia sana. Ilikuwa ni kama hakuwahi kumpenda Martin. Aliitwa muuaji mwenye tamaa ya mali, aliyemwekea mume wake sumu. Kesi nzima ilionekana kama imebebwa na yeye peke yake. Walimshambulia sana kwa maneno makali kiasi cha kusababisha taharuki. Daktari wa kike aliyefahamika kwa jina la Neema alikuwepo pale. Aliwaomba ndugu wa Martin wawe watulivu, kisha akamfuata Tina, akamshika mkono na kumuongoza kutoka eneo lile. Sasa Tina hakupinga, alikuwa tayari amezodolewa vya kutosha. Dr. Neema alimpeleka mpaka nje kwenye bustani iliyokuwa na bench. Tina alikaa, akapandisha miguu juu ya bench, akajikunyata na kuinamisha kichwa kwenye magoti. Akaanza kulia kimya kimya. Dakika 10 baadaye Neema irudi na chupa mbili za maji. Akakaa pembeni yake na kumpatia chupa moja. Tina alipokea kwa shukrani, akanywa maji na kunawa uso wake uliokuwa umejaa na machozi. Sasa Tina kwa sauti ya upole yenye hofu akasema kwamba samahani daktari, unaweza kuniambia hali ya mgonjwa? Dr. Neema kwa sauti ya kutia moyo akasema Martin bado anapewa matibabu. Habari njema ni kwamba ameshatoka kwenye hatari. Alipata tu huduma ya kwanza kwa haraka. Tofauti na hapo tungekuwa tunaongea mambo mengine sasa hivi. Basi Tina alitulia kidogo na kusema kwa sauti ya unyenyekevu ya kwamba asante Mungu. Neema akaongeza ya kwamba usijali, Martin atakuwa sawa tu, ni kijana mpambanaji siku zote. Baada ya kauli hiyo, Tina alimgeukia daktari na kuuliza kwamba daktari, unamfahamu mume wangu? Neema akasema mimi na Martin tumekulia mtaa mmoja. Hata shule tulisoma pamoja, kasoro tu vyuo vilikuwa tofauti. Martin alikuwa rafiki yangu sana, naweza kusema tulikuwa zaidi ya marafiki. Tina akasema, oh, sikuwa nimetambua hilo. Martin hakuwahi kuniambia kuhusu marafiki zake wa kike, na kwa namna alivyo mimi sikujua kama anaweza kuwa na rafiki wa kike. Dr. Neema akasema, singeweza kukuambia kuhusu mimi. Tina akajibu, nadhani tu ni kwa sababu sikuwahi kugusia. Martin huwa ananiambia mambo mengi sana. Dr. Neema akasema, lakini asingekuambia kuhusu ex wake. Kumbe ulikuwa mpenzi wake? Hasa nimeelewa kwa nini hakusema kuhusu wewe. Tina alisema akitabasamu, ingawa moyoni aliumia.
Dr. Neema akasema ya kwamba kiukweli hata mimi nilidhani nimemsahau, lakini leo nilipomuona kwenye hali alionayo nimejisikia vibaya sana. Maisha yanatufundisha mambo mengi, nimegundua nguvu ya msamaha. Nahisi kama ningemsamehe Martin aliponikosea tungekuwa pamoja na haya asingemkuta. Najisikia vibaya sana. Neema alisema kwa sauti ya huzuni akifuta na machozi. Tina alishangaa akapigwa na butwaa akauliza kwamba anyway, huna haja ya kujilaumu. Mambo mengi yanatokea kwa sababu mimi nadhani haikuwa mpango wa Mungu nyie kuwa pamoja, ndio maana akawa na mimi. Dr. Neema akasema hapana, Mungu hana mipango ya ajabu namna hiyo. Kama ingekuwa hivyo asingetukutanisha tena na Martin akiwa kwenye hali alionayo. Nilifanya makosa kumwacha na kuruhusu aishi na wewe. Leo najuta. Tina akasema mbona sikuelewi, yani wewe ndio uliruhusu awe na mimi au nimeelewa vibaya dadangu? Samahani, naomba nieleweshe hapo. Ni kwamba mimi na Martin tulikuwa na uhusiano mzuri sana hadi alipohamishwa kikazi huko kwenu. Tuliongea kila siku na mipango yetu ya ndoa ilikuwa ni vizuri tu, lakini ulipopata ujauzito alinielezea kila kitu na hapo ndipo nilipomwacha. Mimi sikuweza kuvumilia. Neema alivuta pumzi kwa uchungu kisha akaendelea akasema, Martin alibembeza sana, alitaka tuendelee na mipango yetu. Nakumbuka alikuja mpaka chuo kuniomba msamaha mbele ya wanafunzi wenzangu, lakini nilikuwa mgumu, nilimkataa. Kwa upande wa Tina hakuamini masikio yake. Alikuwa anajionea mauzauza, anashangaa tu. Ilikuwa ni kama anaangalia filamu ya kutisha. Hakuwahi kujua wala kuhisi Martin alimpenda mtu mwingine kabla yake. Basi Neema akasema ya kwamba leo nimegundua nguvu ya msamaha. Kama ningemsamehe leo hii tusingekuwa hapa. Hata wewe kama usingemsikiliza ex wako na kuondoka naye, Martin asingelala pale akipigania uhai wake. Na kuelewa sana, lakini mioyo yetu inakuwa migumu, ndio inasababisha matokeo mabaya. Tina kwa sauti ya kutulia akasema, umeongea sana, lakini kitu ambacho sijaelewa ni pale uliposema kwamba ulimkataa Martin ndio maana akaa na mimi. Yeah, najua inaweza kuwa mbaya, yani mbaya kwako ama habari mbaya. Labda hakutaka tu ujisikie vibaya, lakini ukweli ndio huo. Kama mimi ningemsamehe, mwaka uliofuata tungelifunga ndoa na wewe ungebaki kuwa mzazi mwenzake. Hata hivyo Martin hakuwahi kunisahau. Mara mwisho kunipigia ilikuwa ni mwezi wa 5 tu mwaka huu. Alisema bado ananipenda na alikuwa akiumia sana kwa sababu nilimwacha. Mara zote aliniita mke wake. Mimi sikumjali, nilipoona anazidi kunisumbua nikamblock namba zake zote. Tina alicheka sana, lakini kicheko chake kikabadilika na kuwa kilio cha uchungu. Neema alijaribu kumtuliza, lakini kwa Tina ilikuwa ni kama anaongeza chumvi kwenye kidonda. Alinyanyuka kwa ghadhabu akisema kwa sauti ya kuumia moyo kwamba sio kweli, haiwezekani. Unataka kusema kwamba yote niliyofanya yeye, yani ambayo nimeyafanya naye pamoja yalikuwa ni uongo? Ah, siwezi kubali. Eti nilikuwa chaguo la mwisho. We, kwamba yani nilikuwa najidanganya kuwa niko peke yangu kwenye moyo wake, si ndio? Hapana. Neema akamwambia hivi, umewahi kujiuliza miaka yote mlioishi pamoja kwa nini Martin hajataka kufunga ndoa na wewe? Si kwamba alishindwa, hapana, ni kwa sababu hakutaka kukuoa wewe. Yo! Msikilizaji, fikiria unapambana sana, unajitoa sana kuhusu mpenzi wako, kuhusu mtu wako, lakini kumbe huyo mtu wako siku zote hana ratiba na wewe, ana mipango na mtu mwingine. Na unakuja kupewa fact ambazo zina maana unaposikiliza, na unapopima unaona kama mbona kama kuna ukweli fulani. Kwamba ameulizwa Tina, umewahi kujiuliza miaka yote mlioishi pamoja kwa nini Martin hajataka kufunga ndoa na wewe? Si kwamba alishindwa, ni kwa sababu hakutaka kukuoa wewe. Sehemu ya mwisho, msikilizaji, itatupatia kila kitu. Je, Tina ataamua ama atafanya mazungumzo gani pamoja na Martin ili Martin aweze kumwelewa ama Tina aweze kueleweka? Je, Martin hali yake huenda akipona, huenda unajua amekunywa sumu balaa, huenda akipona atarudi kwa nani? Atarudi kwa Tina aliyemwacha akipigania uhai wake, ama atarudi kwa Neema aliyemuokoa? Japo tunajua Neema yupo kikazi, lakini anaweza akaamini naye kwamba ni hatima, wamekutanishwa kwa mara nyingine tena.
Na hapa Neema anaonekana ni kama anaumia kutokutoa msamaha mapema, huenda Martin yote asingemkuta. Sasa Martin akiamka ataenda kwa nani? Juhudi zote ambazo Tina amefanya mpaka dakika hii tunasikilizana ni kwamba zilikuwa kazi bure. Oh, tukumbuke Tina pia ana mtoto na Martin. Tina atafanya nini? Kuna wakati unaweza ukajiona ni kama una mkosi kwenye mapenzi. Sasa tukimaliza hii simulizi ndio utajua. Je, kuna wakati ukiwa unapigania mapenzi yanaweza yakawa upande wako ama siku zote yakawa kushoto kwako. Msikilizaji, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa neema yake atukutanishe sehemu ya mwisho, ndio sehemu inayofuatia, ili tuweze kujua yapi yaliyoendelea mara baada ya Tina kumfahamu sasa aliyekuwa mpenzi wa Martin, na mara baada ya Tina kujua ukweli wote ulivyokuwa kati ya Martin na Neema. Langu jina Lucas Lumbasi, mtayarishaji wa hii simulizi ni Judith Kaunda. Bye bye.